Shukran sana.
Na kitu ambacho kinazidi kunifurahisha ni jinsi kukuona kwamba kwenye game bado umeendelea kustick, japo kuna ukimya fulani ambao umepita hapa katikati. Sababu kubwa ni nini?
Mbio hapa na pale, na mimi nimekuwa kama mkimbizi nyumbani kidogo Tanzania, nje kidogo. Kwa hiyo nafikiri ukimya ni majukumu mengine nayo yameingia ndani, unaelewa. Tunajaribu kufanya pia vitu vingine tofauti na muziki, lakini na deni kubwa upande huo, sitaki nitoroke sana. Kwa hiyo ukimya wangu nafikiri time imefika nzuri sasa hivi. Na muda mchache nafikiri ndani ya mwezi mmoja kuna mazuri yatakuwa mtaani inshallah.
Watu wengi wakimzungumza Matonya wanazungumza kati ya ngoma zake kubwa zilizo hits, huwezi kukosa kuitaja Violet, huwezi kukosa kuitaja ngoma kama Siamini na nyingine nyingi ambazo zilishatoka before. Unawaambia nini watoto 2000 kuhusiana na game jinsi ambapo ipo hapa na Matonya?
Game inataka discipline. Ukishakuwa mwanamuziki unatakiwa connect na watu. Kwa hiyo cha kwanza ni heshima, cha pili ni kuboresha, uboreshaji wa kazi bado unahitajika mkubwa. Cha tatu dua na sala.
Shaka kwenye mangoma na wasanii kibao wa movie wakiwa kama video vixen, mmoja wapo ni Irene Uwoya na tunamuona sasa hivi amemrudia Mwenyezi Mungu. Unatamani siku moja pia kumuona kwenye video yako japo ipo kwa Mungu?
Namwombea, kiukweli hata kabla hatujafika hapa kwenye kamera zenu, ukiamka lazima Mungu mtangulizi. Kwa hiyo Mungu tunaye wote, tunamwomba sana pia tutangulie kwenye kila jambo. Irene upande aliochagua pia ni mzuri, aendelee kumtumikia Mungu. Tunamwombea sana, lakini ikitokea, kwa sababu pia tunaweza kufanya nyimbo za kimungu, naweza tukashirikiana naye upande huo. Yes.
So, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Pengine ukimya wa Matonya umesababishwa na kuto kukaa sana Tanzania, lakini kuna respect ambayo kwa Matonya bado ipo, lakini tukitazama kwa new generation ambao wamekuja baada ya Matonya, hii respect hakuna kabisa. Wengi wao wamejiwekeza kwenye kutengeneza vitu ili mradi miziki yao iende mbele. Mara utasikia huyu na huyu wameachana, mara huyu nimemfumania, ndio pale ambapo tunaona ngoma zao zinatoka. Lakini kwa generation ya Matonya ilikuwa tofauti, haikuwa na mambo haya, hakukuwa na vitu kama hivi. Hii respect kwanza upande wenu mmeitengeneza vipi? Lakini pia wewe kama mkongwe unaweza kuwasaidia vipi ndugu zako ili kutengeneza heshima ambayo nyinyi mliwahi kuitengeneza hapo mwanzo?
Msaada mkubwa, maisha yanataka discipline. Maisha watu wanachagua, kila mmoja anachagua namna ambavyo anataka. Umeona kuna style nyingi sasa hivi watu wanaishi kama unavyosema, lakini zinawaingizia kipato. Kwa hiyo sitaki niwaseme kwa namna mbaya au nzuri, lakini unachagua upande ambao unajua huu unaniingizia fedha. Unaona kuna watu mpaka wanakaa uchi mitandaoni, lakini upande wao inawezekana wanatengeneza fedha. Lakini kwenye maadili yetu haitakiwi. Kwa hiyo maisha ni kuchagua. Siko tayari kumpangia mtu yoyote maisha ambayo ameyachagua.
Okay.
Kwa hiyo wanaotaka kuishi maisha waliochagua waishi, na sisi heshima inatengenezwa. Kiukweli heshima inatengenezwa, sio kitu rahisi.
Okay.
Kwa hiyo ukiamua kutengeneza heshima itengeneze. Ukiamua uiharibu ili uingize leo alafu kesho yako iwe ngumu, pia inawezekana. Kwa hiyo kila mtu aishi anavyotaka. Yes.
Tunaona ngoma zenu zikistiki mpaka sasa hivi, japo zamani tulikuwa tuone hizi kiki, kwa maana ya kitoka ngoma ya Matonya kama Violet izungumzwe hivi, aonekane Matonya akafumaniwa, aonekane Matonya akafanya hivi, lakini bado inapasua mpaka sasa hivi. Na kuna ngoma zinatoka za new generation kwamba zinatoka zinafanywa kiki kubwa, miezi miwili ngoma inapotea. Unadhani tofauti yenu na wasanii wa sasa hivi iko wapi kwenye uandishi?
Uandishi pia unahusika sana kwenye upande huo, uboreshaji wa kazi, namna ya unajua sisi tuko nyumbani hapa Tanzania, na Tanzania tumetengenezewa mazingira ya heshima kubwa, kwa maana ya heshima ya nchi pamoja na discipline ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia upande mwingine, sijui nitaliwekaje, lakini sijui nitaliwekaje, lakini hili sisi unajua tumelelewa kila mmoja wetu na maisha halisi ya mtu mmoja mmoja, kila mmoja ana namna ambavyo ana makuzi yake yaliyo. Mimi upande wangu kidogo Nitakachokifanya lazima niangalie nyuma. Kazi yangu nitaiandika, nione itasikilizwa na wazazi, itasikilizwa na watoto, itasikilizwa na kila mmoja. Sasa nimeona kuna mtu mmoja ananiambia siku hizi bana, nyimbo zenu washa TV, kama tuko na wazazi kidogo lazima kuna maneno yanaongelewa makali. Kwa hiyo kila mmoja na namna yake ya utafutaji wa riski, lakini mimi naheshimu sana mipaka, discipline. Najua kazi nitakayoifanya inaangaliwa na wazee, watoto, waende wakajifunze nikiwa kama kioo cha jamii.
Mimi ni mmoja kati ya kijana mwenzako, kwa sababu kwenye game unapokuwa unaanza Matonya, mimi nasikiliza mziki wako na ni mmoja kati ya shabiki ambao nimeusikiliza sana mziki wako. Natamani kufahamu kitu kimoja. Kipindi ambapo mziki ulikuwa ukitoka Bongo, hata simu za mkononi zilikuwa hakuna. Lakini umaarufu ambao mlikuwa mkiupata, nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mkipeleka CD kwenye radio station, hizo zikachezwe. Na ukubwa wenu ulikuwa mkubwa, kama ngoma ikiwa kwenye top 10 namba 1 basi inaweza kukaa hata wiki, miezi na miezi kadhaa. Lakini sasa hizi unakuta ngoma inatoka, sasa hivi tumezipata wote kwenye masimu yetu, lakini kukaa kwenye chat inakuwa ni ngumu. Unadhani wasanii wa sasa hivi wanakosea wapi na nyinyi mlikuwa mnakipatia wapi? Na kwa nini baadhi ya wasanii huwa wanarudia nyimbo za wasanii wa kongwe kama nyinyi kwenye nyimbo zao, lakini kuwapa ile heshima kubwa ambayo mnastahili kupata, mnaonekana wa kawaida tu, japo ngoma zenu zinarudiwa na wasanii wa sasa hivi?
Kwanza niwape taarifa, sisi sio wa kawaida tu. Sisi ni wanamuziki na tunayo nafasi kubwa kwenye hii sanaa. Na swala la kusema marudio ya kazi, nafikiri kilicho bora kinakuwa bora. Kwa hiyo wanarudia kwa sababu kipo bora ambacho kimefanyika. Na swala jingine, hata mimi nimepata ofa kadhaa za kurudia, lakini nawaza ukubwa ambao nimefanya kazi zangu, ukubwa ambayo tutarudia kwa namna gani. Kwa hiyo pia niko kwenye mawasiliano na ndugu zangu wawili watatu, tuone namna ya kurudia kazi zetu, lakini tutarudia ikiwezekana, lakini tutaangalia ukubwa, namna ya kurudia pale ilipo, na itatoka pale kwenda mbali zaidi, isirudiwe alafu ikawa ile ya mwanzo ni kubwa kuliko hii. Kwa hiyo ndio uoga wangu, lakini discipline ya kazi lazima izingatiwe sana.
Okay, tukizungumzia Anita ni mmoja kati ya ngoma ambazo hata mimi nilipata nafasi ya kuisikia, japokuwa kipindi hicho akili zilikuwa haziko ziko sawa vizuri.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
Nina miaka 23 naenda 24.
Umeshakuwa.
Yeah. Tukitazama tumepata nafasi ya kumuona Anita, kama sikosei, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilipata nafasi ya kufanya nao interview. Kuona mtu ambaye ulimtengeneza hapo mwanzo bado watu wanamkumbuka na wanapata nafasi ya kumtafuta kwa ajili ya kuzungumza naye, kapita kwenye mikono yako na bado anatafutwa na wengine wanatamani kufanya naye kazi ya sanaa kwa ujumla. Nini ambacho unajivunia kwenye hili?
Nafikiri nyimbo zimekuwa kubwa sana kiasi cha kwamba ukiachana Anita hata Vaileth, Anita mpaka leo nikiwa kwenye kazi watu wengine wanamhitaji wamlipe niwe naye huko. Vaileth ameuliziwa sana, Irene Uwoya kwenye Taxi Bubu, bana vipi unaweza kuja nao? Lakini sasa hivi watu wana majukumu yao mengi, kwa hiyo lakini nafikiri ni ile hisia au ile kazi ambayo unaifanya, ukiifanya kutoka ndani kabisa, unajua inabeba hisia ya mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo wanaichukua kwenye ukubwa ule ule kiasi cha kwamba watu wengine walisema bana, huyu Anita ni mke wako huyu umemwimbia, au Vaileth ni mpenzi wako. Yaani ile nyimbo maudhui inakwenda inashika kabisa. Kwa hiyo mtu anachukua ile story anaiweka ni ya kweli kabisa. Lakini kiukweli tunaandika nyimbo kulingana na mazingira ambayo yametuzunguka, na wale veterans wote ambao tunafanya nao kazi ni watu ambao pia walikuwa ni warafiki yangu. Mwingine Vaileth alikuwa ni mke wa rafiki yangu, Anita alikuwa mshikaji wangu. Kwa hiyo kiukweli ni nguvu ya nyimbo inafanya mpaka watu wengine heshima ile inabaki kwao na majina yale yanabaki kwao. Anita nafikiri ana jina lake anaitwa Zuena, lakini watu wengi wanamuita Anita. Hilo ndio jina ambalo lime. Kwa hiyo nafikiri ni ukubwa wa kazi ambayo tumeifanya. Nashukuru na wao upande wao wamecheza pati zao vizuri, ndio maana tumepata kitu ambacho kimematch.
Na watu wengi wanakutaja kwamba wewe ni mwanamuziki bora, kwa sababu mwanamuziki bora anabebwa na ngoma ambazo ameshazitengeneza na kazi nzuri ambayo kashaifanya. Natamani utupitishe kidogo collab yako na Lady Jaydee ilikuwaje studio?
Sababu wote ni mafundi wa muziki.
Kabisa. Collab ilikuwa ya moto sana. Collab ilikuwa noma sana. Nafikiria nilianza kufanya mimi, nikampelekea dadangu JD, JD akaipokea kwa mikono miwili. Baada ya kuipokea akaniambia hii tunaenda kufanya kitu kikubwa, na nashukuru Mungu dadangu ali bless kwenye nafasi kubwa kabisa. Kwa hiyo nimshukuru Lady JD, bado naendelea kumshukuru dadangu kwa nafasi ile ambayo amenipa. Lakini pia mambo mazuri yanakuja. Albamu yangu pia mpya iko tayari. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, muda wowote nitaanza kuangusha mawe sasa rasmi.
Sawa sawa, si tuseme asante sana.
Karibuni sana.